Mimi ni Mwalimu Lea Ulaya, ndiye rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Tumeona imekuwa vizuri sana ili tupate utaratibu mzuri wa namna ya kuwafikia walimu wenzetu. Walimu wenzetu wamekuwa na changamoto nyingi sana za kiutumishi ambazo zimekuwa ni shida sana kufika mahali ambapo wanapaswa kwenda kuzipeleka changamoto zao. Sasa kutokana na mahusiano mazuri ambayo tuko nayo na serikali, serikali ikaona ni namna gani tushirikiane nao kuhakikisha kwamba walimu wanaendelea kupata huduma kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tukaona maeneo ya kwanza kuanzia, tuanze na Mwanza ambako walimu wa maeneo jirani na Mwanza yenyewe waanze kupata kliniki hiyo, kupata huduma kwa urahisi na kwa karibu, ili mradi kuhakikisha kwamba zile changamoto walizo nazo waweze kuzitatuliwa kwa haraka.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mahewa Lameck, mwenyekiti wa Chama cha Walimu Mkoa wa Mwanza. Lakini kwa bahati nzuri ni kamishna wa TSC hapa nchini. Tumeona ni vema kutumia kumbukizi ya Mwalimu Nyerere Julius Kambarage, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baba wa taifa la Tanzania, kuleta kliniki. Na bahati nzuri tunamshukuru Rais na waziri mwenye dhamana na katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi na Utawala Bora kuruhusu watu wake kuja Mwanza kusikiliza kero, kusikiliza matatizo, kusikiliza changamoto za watumishi wa umma, walimu wa Tanzania walioko mkoa wa Mwanza. Na sisi kwa bahati nzuri tumewaalika watu ambao wanatoka mkoa wa Mwanza, wilaya zote za Ukerewe, Magu, Kwimba, Sengerema, Nyamagana, Ilemela na Misungwi, na mikoa jirani ya Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga, Tabora, Kagera na Kigoma. Kama mnavyoona watu wameitikia kwa wingi. Kusudi letu ni kwamba mwalimu mwenye changamoto ya kiutumishi asitumie nauli yake kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi, kutafuta huduma hiyo. Badala yake watu wa utumishi wamekuja hapa kutoka makao makuu wawasikilize kwa karibu. Lakini pili ni utambulisho kwamba kesho tarehe 14 tutakumbuka na kumwenzi baba wa taifa. Kwa hiyo ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora na yenyewe itafanya kumbukizi hiyo ikiwahudumia walimu ambao ni walimu wenzake na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naitwa Mwalimu Joseph Masoro Misalaba, kaimu katibu mkuu Chama cha Walimu Tanzania. Tunayo furaha kubwa kuona walimu wetu wanaendelea kupata huduma hii, huduma ambayo wengi wana matatizo mbalimbali ikiwemo madaraja, swala mbalimbali ya kiutumishi. Lakini tunashukuru tumekuwa tukifanya ziara katika mikoa 26 ya Tanzania bara, tunakutana na changamoto za walimu wetu. Hivyo tukaona ni vema tuzungumze na ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Bahati nzuri walituelewa vizuri na wakaomba waje kukutana na walimu hapa Mwanza, na wametuahidi zoezi hili litakuwa endelevu katika mikoa mingine. Kwa hiyo nasi tumeona ni jambo jema ambalo litarahisisha walimu wetu kupata huduma hii, na walimu tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi wanaopata hizi taarifa na wenye changamoto katika utumishi wao.
Naitwa Fatuma Zuberi Msumi, ni mwalimu kutoka wilaya ya Ilemela. Niko hapa kuja kusikilizwa kero yangu kuhusu madaraja. Tunawapongeza sana Wizara ya Utumishi kwa kutuletea viongozi wetu kuja kutusikiliza, na ninaamini kupitia wao tutaweza kushughulikiwa na kufanikishiwa yale ambayo tunayadai. Tupo hapa ni walimu kutoka wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali, wote tuko hapa kwa ajili ya kusikilizwa yale tunayotakiwa kuyaeleza. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huduma hii kwa karibu zaidi kuliko kutegemea tu halmashauri zetu ambazo saa nyingine changamoto zetu zinashindwa kusikilizwa kwa karibu zaidi, lakini kwa leo tunaamini changamoto zetu zitasikika kote na tutashughulikiwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Shori Fanuel Maduhu, ninatokea wilaya Nyamagana. Na chukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Utumishi kwa ujumla ama maafisa wa utumishi Tufikia katika eneo letu hili la jiji la Mwanza pamoja na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, ambapo walimu tunasikilizwa, benchi limeandaliwa kwa ajili ya kutusikiliza shida zetu. Zipo changamoto nyingi, lakini hawa wana specify zile za mishahara zinazohusu mishahara. Walimu ambao kwa bahati mbaya ama kwa mara nyingine wamechelewa kupandishwa madaraja, hapa kila kitu kinapekuliwa na wanatuweka kwenye maeneo tunayostahili. Kiukweli ni wakarimu kweli kweli, maafisa utumishi wa wizara ni wakarimu kweli kweli. Tunaona namna ambavyo wanatuongoza kuanzia hatua moja mpaka nyingine, wanatuomba vielelezo, tunatoa ushirikiano, lakini na wao wako na package ya kutosha kabisa, kwa sababu kila ambacho unaeleza kama shida yako, wao wana majibu ya kutosha.